Well, hatimaye naye Official Zuchu maarufu kama Zuchu naye ametua kwa Madiba, ama kwa maana nyingine Zuchu ametua rasmi South Africa, nayo ni siku ya jana ama siku ya Jumapili. Picha zake katika location zinasomeka kwamba ni yuko South Africa kule Johannesburg ndiko alikofikia. Sasa tunahabarishwa hivyo. Watu wengi wamekuwa dilema kuona kwamba mbona asilimia kubwa ya WCB wote wako kule South Africa. Ni sawa, ni kazi ndo inaenda kufanyika kule, ama production ama ni nini, I mean location kwa ajili ya video, kazi mpya, maandalizi, lakini mbona imekuwa ni kipindi hiki alafu wote mnaenda huko? Je, kuna jambo gani zito ambalo mmeshindwa kufanyia nchini kwenu mnaenda kumalizia huko? Unaona? Sasa msanii huyu wa kizazi kipya ama malkia wa Bongo Flava kwa sasa hivi tunamuita Zuchu, ameposti picha mpya, unaona, na kuweka location ya mahali alipo sasa hivi ambayo inaonyesha katika jiji la South Africa, Johannesburg. Johannesburg, I mean, sasa na inafahamika kuwa Diamond Platnumz ambaye ni mkuu wa kikosi hiko cha WCB, lakini pia na meneja wake Sallam SK, Babu Tale, S2Kizzy, Lukamba, wote wako South Africa. Na sasa hivi Zuchu ndo hivi ameongezeka katika safari hiyo katika nchi hiyo ya South Africa. Unaona, swali ambalo watu wengi wanajiuliza, je, Zuchu kafata nini huko South Africa? Je, kuna jambo gani kubwa ambalo linafanya wasanii wa WCB na management nzima kwenda South Africa? Ni swali ambalo nitakuachia wewe na kuachia wewe baadaye utanishushia comment yako kuniambia unahisi ni kwa nini basi wasanii wote wa WCB wameenda zao South Africa, japokuwa sio wote, lakini asilimia kubwa wapo kule na management nzima, kwa sababu tunamuona alianza Diamond Platnumz alafu na timu yake. Diamond Platnumz aliongozana na Lukamba na watu wengine wengine akiwemo S2Kizzy na hivyo yani. Sasa Sallam SK naye tukamuona ameenda kule, ndipo tulipoona zile picha kadha wa kadha ambazo alikuwa amepiga Dai pamoja na Zari. Wa kwanza kuziposti ni yeye Sallam SK, alikuwa akiwa na watu wa watu wakasema, jamani, kumbe na Sallam SK naye ameenda South Africa. Lakini hatujakaa sawa, picha za hivi karibuni zinatuonyesha na Babu Tale naye ni miongoni mwa watu ambao wako kule South Africa. Unaona, tunamuona S2Kizzy na wengine wengi. Sasa hivi tunafahamishwa kwamba Zuchu naye ameenda South Africa, amefikia Johannesburg na ameongozana na dansa wake ambaye ni Angel Nyigu pamoja na Doreen Mziray. Unaona, japokuwa location ama sehemu aliyofikia Zuchu na Diamond ni kuna umbali kidogo ama ni sehemu tofauti I can say, lakini unafahamu hakuna sehemu ambayo inashindwa kufikika as long as usafiri upo na barabara zipo. Kwa kuwa wote wako South Africa tunajua kabisa wako karibu. Japokuwa Diamond Platnumz yuko Pretoria kule ambapo yupo karibu sana na Zarina Hassan ama na familia yake. Yeye Zuchu pamoja na watu walioenda nao akiwemo Doreen Mziray pamoja na Angel Nyigu wamefikia katika hoteli huko Johannesburg. Hatujajua kazi iliyompeleka huko ni anashirikiana na Diamond ama ni kazi yake personal, ama katika albamu ambayo anaiandaa Diamond basi na Zuchu naye atakuwepo kwa namna moja ama nyingine, kuna ngoma yake ambayo atakayomshirikisha, kwa hiyo ameenda kule kumalizia ama ni vipi, au huenda labda mandhari ya kule pia imewavutia wasanii wengi sana kwenda kule South Africa kwa ajili ya location, labda shooting na mambo mengine kama hayo. Huenda kuna vitu ambavyo wanavifuata. Unafahamu kazi ya usanii namna ilivyo, ama video unatafuta lile eneo ambalo litakuwa linafanya nini, linavutia watu. So wameona South Africa ndio sehemu ya kufanya jambo lao kwa mwaka huu hapa. Sasa swali ni je, Zuchu atakapoenda kule Pretoria, I mean yuko South Africa, je, ataenda kule Pretoria? Na akifika Pretoria ataenda kumtembelea Zarina Hassan ama ataenda kwa Zari? Kwa sababu unafahamu kule mwenyeji wao sasa hivi South Africa unapozungumzia ni Zarina Hassan. Japokuwa Zarina yuko South Africa, Zuchu yuko Johannesburg, lakini sidhani kama Zuchu anaweza akarudi Bongo bila kwenda kumcheki bosi wake. Na hawezi kwenda kumcheki bosi wake bila kumsabahi nani? Zarina Hassan. Unaona ni watu ambao wapo karibu na Zarina Hassan ama Zari. Mara nyingi sana huwa anapenda sana kufuatilia nyimbo za Zuchu, anapiga sana nyimbo za Zuchu. Kwa hiyo huenda yale mapokezi aliyoyafanya kwa Diamond pamoja na timu yake pia anaweza akayafanya kwa Zuchu pia. Tutaona mengi endapo akienda kule, kwa sababu kama nilivyosema, I mean Zari ni mtu ambaye ni mwenyeji wao. Unajua ukienda sehemu ambapo kuna mtu ambaye unamfahamu yupo kule, basi hauna wasiwasi kwa sababu unajua kabisa hapa yupo mwenyeji wangu. Kwa hiyo katika kila kitu ambacho kielewi, unaenda unamfence, unamuuliza na mambo mengine kama hayo. Sasa labda na Zuchu naye anaweza akafika huko, lakini swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza kwamba imekuwaje, kwa sababu hata Rayvanny pia tunaambiwa alikuwa kule South Africa, japokuwa sasa hivi amerejea Bongo, lakini naye alikuwa kule South Africa. Kuna vitu ambavyo alienda kufanya. Hatujakaa sawa tukamuona Diamond, Lukamba, S2Kizzy na wengine, lakini hatujakaa sawa tukamuona Sallam SK, tukamuona Babu Tale. Sasa hivi Zuchu, Angel Nyigu, Doreen Mziray wapo kule. Je, ni kitu gani ambacho kinafanya WCB nzima na management yao kuhamia kwa Madiba? Kuna comment moja inasomeka hapa, wasanii wote mmehamia kwa Madiba. Watu wanauliza, je, kuna kitu gani huko South Africa? Lakini kitu cha msingi kabisa mimi nahisi ni kazi. Unajua ni vizuri kubadilisha mazingira. Huenda wamefanya hapa vya kutosha, unaona ngoja basi wakamalizie kule. Na kama unavyofahamu Zuchu si mtu wa kulala, ni mtu wa kuchakalika. Kwa huenda naye kuna kitu chake ambacho anakifanya nini, anakiandaa. Kama tunavyoona kwa Harmonize sasa hivi naye anachakalika, yuko zake huko wapi? I mean, yuko Nigeria. Na yuko Nigeria ameenda na timu yake, wale wasanii wote wakina Chidi, wakina Ibra, Kili, wote wapo kule. Na nimeona Insta story yake amepost kwa namna ya kwamba wote kuna album zao ambazo yani watatoa album mwaka huu hapa. Kwa hiyo huenda huko Nigeria nao wameenda kufanya kazi ama wameenda kumalizia hizo kazi. Ina maana hapa ni sawa Harmonize anaweza akatoa naye albamu yake, lakini tuseme Konde Gang kwa ujumla mwaka huu wanaachia albamu. Huku tena kwa upande mwingine WCB tunaona Diamond, lakini Zuchu ameenda pale, tumeona Mbosso tayari achia yake. Yaani unaona kuna mambo ambayo watu wanayafanya, ina maana mwaka huu utakuwa busy busy sana, lakini Harmonize naye anajitahidi ili kuteka huo mwaka awe ni yeye tu headline, kwa sababu unapomzungumzia Chidi, unapomzungumzia Kili, ni watu ambao unafahamu walitoka kwenye King Music label, ile lebo ya Alikiba, then wakaja tukawaona hapo kwa Harmonize. Na tangu waje kwa Harmonize hakuna kitu ambacho wamekifanya, yani hatujasikia, yani ladha yao ile ya Konde Gang, Konde Gang bado hatujaisikia. Watu wakawa wanajiuliza sasa hawa wametoka kule wamekuja huku hakuna chochote ambacho wamekifanya, kumbe walikuwa wanapikwa, sababu tumeona Angela amekuja muda mfupi tu tayari ameshafanya na Harmonize. Unaona amefanya ule wimbo wa All Night, lakini pia amefanya wimbo wa Kama, na sasa hivi anakuambia wimbo wake unafanya vizuri. Je, afanye collab ama ni nini? Kwa hiyo tunamuona Angel amebaki Bongo, lakini kuna kazi zake ambazo anaziandaa. Ibra naye tunamuona ni mtu ambaye naye anachakalika, lakini pia WCB tunaona ambavyo wako busy katika kukamilisha albamu zao na ambazo tunaamini kwamba Diamond naye ataachia albamu mwaka huu hapa, Harmonize mwaka huu hapa. Wengi sana wanakamilisha albamu mwaka huu, utakuwa na mafoleni sana ya albamu, wewe mwenyewe utachagua ipi ni ipi na mambo mengine kama hayo. Anyway, ngoja nikuache na hilo, utadrop comment yako kuniambia ni kwa nini basi unahisi WCB management na hivyo watu wao wote wanaenda kule South Africa, kuna jambo gani la ziada apart from music? Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati.